Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mamia ya majaji wanawake wa Afghan bado wapo mafichoni wakiwakimbia wanaume waliopeleka gerezani kwa makosa ya uhalifu dhidi ya wanawake. Huku ikiwa siku ya pili ya maandamano kufuatia mapinduzi ya kijeshi Sudan, jenerali mwandamizi asema jeshi limeshika hatamu kuzuia vita vya wenyewe kwa wenyewe. Baada ya watu karibu 100 kuuawa katika mapigano kati ya jeshi la taifa na wapiganaji wa kundi la Ahlul Sunna wal Jamaa Somalia, hali yaanza kuwa shwari. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo kidogo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ni zaidi ya miezi mitatu sasa tangu Taliban waanze kuiongoza Afghanistan, ambapo wafungwa wengi waliachiliwa huru katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Mamia ya majaji wanawake wa Afghan bado wapo mafichoni wakiwa wanawakimbia wanaume waliowatolea hukumu ya kwenda gerezani kwa makosa ya uhalifu dhidi ya wanawake. Lakini ndani ya wiki za hivi karibuni kumekuwa na matumaini baada ya majaji wanawake 26 kuhamishiwa nchini Ugiriki. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
ترین لحظه زندگی بود که ما وقت وطن خود را ترک کردیم.
Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu.
از ما سعی کردم نهایت مایوس شدم که من آیا اولادای خودم من زنده از افغانستان پیش کردم.
Nilipoangalia watoto wangu wakati naondoka Afghanistan, sikuwa na matumaini yoyote. Nilifikiria sana kama nitaweza kuwaondoa nchini humo.
Katikati ya kiza kinene, Nabila anapanda basi. Hapo awali alikuwa ni mmoja wa wanawake wenye ushawishi mkubwa nchini Afghanistan, lakini sasa anakimbia kuyaokoa maisha yake.
واقعا بسیار دشوار بود شب در راه و در و دشت‌ها سفر کردن.
Ilikuwa ni changamoto sana kusafiri usiku katikati ya jangwa kwa basi, hususan nikiwa na watoto wadogo.
Hatimaye baada ya kuishi kwa uoga akiwa na wanawake wengine 25 wenye ushawishi, Nabila na familia yake wamewasili salama nchini Ugiriki. Wakiwa wanaishi katika vyumba vidogo mjini, mamlaka za Ugiriki zimewahifadhi kwa muda na kuwapa chakula. Shukria ni mmoja wa majaji waandamizi katika kundi hili. Binafsi anasema ni kama historia inajirudia.
این بار دوم است که تجربه می‌کنیم آمدن طالبان.
Hii ni mara ya pili tumeshuhudia Taliban wakichukua madaraka.
بار اول که طالب آمد، ما باز هم قاضی بودم.
Nilikuwa jaji mara ya kwanza walipoingia madarakani. Wakati huo, watu wa kwanza kufukuzwa katika jamii walikuwa majaji wanawake.
اولین طبقه که از جامعه تر
Unadhani mapigano ya kutetea haki za wanawake wa Afghani yamekwisha?
زنای افغانستان آل زنای 20 سال پیش نیست.
Wanawake wa Afghanistan wa sasa sio kama wa miaka 20 iliyopita.
او خانمایی که در روزهای اولی که طالبا آمدن و هر کدامشان استاد شدن در برابر طالب، گفتن ما حق خود می‌خواهیم و حق تعلیم خود.
Wanawake waliokuwa wakiandamana walijitokeza kupinga Taliban, wakitaka haki zao na haki ya kupata elimu. Leo hii kila msichana nchini kwetu anadai haki yao.
Najis ni mmoja wa majaji wa kizazi kipya.
دوه شیان دي چې ډېره ما ځوروي او دردوي مې.
Kuna vitu viwili vinavyoniumiza sana.
یو خو هغه کورنۍ دي زما چې هغلته پاتې دي، نورې ښځینه
Moja ni familia yangu niliyoiacha. Kitu kingine ni wanawake kama mimi ambao tulikuwa tunafanya kazi na wasichana ambao wanataka kusoma.
چې کارمندانې وې، کار یې کولو زما په رنګ.
Hii inanisumbua sana.
Taliban wanasema wanafanyia kazi mpango utakaoruhusu wanawake kurudi kufanya kazi na wasichana kwenda shule, lakini wanahitaji muda ili kuwahakikishia usalama wao. Lakini kwa wanawake hapa wanasema hawawaamini Taliban.
فعلا په افغانستان کې او د آینده لپاره په افغانستان کې که د طالبانو حکومت وي، اصلا امکان نه لري چې ښځینه پرمختګ او پیشرفت وکړي او هغه لاسته راوړنه.
Kwa sasa nchini Afghanistan itakuwa ni vigumu kwa wanawake kujiendeleza wakati Taliban bado wapo madarakani na kudumisha yale walioyapata ndani ya miaka 20 iliyopita.
Elizabeth Kazibure, BBC.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameshindwa ombi lake la kutaka mwendesha mashtaka Billy Downer kuondoshwa katika kesi yake ya ufisadi. Jaji amekataa madai kuwa mwendesha mashtaka ana upendeleo, hivyo kesi yake imepangwa kuendelea. Zuma amekana mashtaka chungu nzima ya udanganyifu na rushwa inayohusishwa na mpango wa silaha na kampuni ya Kifaransa ya Thales. Bwana Zuma na Thales wamekana mashtaka hayo. Binti mfalme wa Japan Mako amepoteza hadhi yake ya kifalme baada ya kuolewa na mpenzi wake Kei Komuro aliyekuwa naye tangu chuo kikuu.
Wanandoa hao wapya waliomba radhi kwa wale wasiokubaliana na ndoa yao, lakini wakaelezea kuwa wangependa kuishi maisha yao yote pamoja. Alikataa kufanyiwa sherehe kubwa na pia amekataa malipo ya jumla wanaopewa mabinti wa kifalme wanaoondoka kwenye familia hiyo. Wanandoa hao wana mpango wa kuishi nchini Marekani. Umoja wa Afrika una mpango wa kununua hadi dozi milioni 110 za chanjo ya COVID-19 kutoka kampuni ya Moderna Inc. Moderna imejiandaa kuwasilisha dozi milioni 15 za mwanzo ifikapo mwisho wa mwaka huu kama sehemu ya makubaliano yaliyochochewa na ikulu ya White House. Dozi zote zinatolewa kwa bei nafuu za Moderna. Mamia ya raia wa Sudan wamejitokeza katika barabara za mji mkuu wa Khartoum wakiandamana kwa siku ya pili dhidi ya mapinduzi ya siku ya Jumatatu ya kijeshi. Inasemekana watu wasiopungua 10 wameuawa na wengi kujeruhiwa, hasa kutokana na kupigwa risasi na wanajeshi. Kuna maafisa wengi wa usalama na wengine wameweka vizuizi katika madaraja yanaunganisha njia ya kuingia mji mkuu. Umoja wa Mataifa unataka jeshi limwachilie huru Waziri Mkuu Abdallah Hamdok na viongozi wengine wa serikali ya mpito. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajia kufanya kikao cha dharura baadaye leo. Siku chache kabla ya mapinduzi haya, Bwana Hamdok alionya kuhusu matukio mabaya baada ya upande mmoja wa serikali ya mpito kutaka jeshi lichukue madaraka. Hii hapa taarifa ya Ansoi.
Wameweka vizuizi katika barabara za mji mkuu Khartoum pamoja na maeneo mengine nchini Sudan kufuatia mapinduzi ya kijeshi. Siku ya Jumatatu, uongozi wa jeshi ulitangaza kuondoka kwa utawala wa kiraia. Viongozi wa kisiasa walikamatwa na kutangaza hali ya tahadhari. Lakini wale ambao walihusika katika kuondoa utawala wa kidikteta bado wamesimama kidete na msimamo wao.
Hali sasa nchini Sudan si shwari, lakini hatutaki mapinduzi ya kijeshi katika nchi hii. Tumechoka. Baada ya 30 ya dhiki chini ya uongozi wa al-Bashir, hatutaki mapinduzi tena hapa.
Wanajeshi wametumia nguvu za kupita kiasi katika kukabiliana na waandamanaji na kuna taarifa za watu kuuawa na wengine wengi kujeruhiwa. Jamii ya kimataifa imeshtumu mapinduzi haya. Wanadiplomasia wanakutana katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili mzozo huo.
I'm calling on the military to release all those
Tunatoa wito kwa jeshi kuwaachilia huru wale wote waliokamatwa kinyume na sheria, na naomba wadau wote warudi kwenye majadiliano na kuruhusu katiba ifanye kazi na kuhakikisha amani na hali ya kisiasa haitatizwi.
peace and political transition at risk.
Inasemekana kuwa wanajeshi wamekuwa wakienda nyumba hadi nyumba mjini Khartoum wakiwakamata wale walioongoza maandamano. Akihutubia taifa, Jenerali Abdel Fattah al-Burhan alitetea hatua ya mapinduzi akisema iliwalazimu kutokana na malumbano ya kisiasa nchini.
Waziri Mkuu Abdallah Hamdok alikuwa ana nyumbani kwake, lakini tulihofia angevamiwa. Sasa yuko nyumbani kwangu. Jana jioni tulikuwa wote na anaendelea na maisha vizuri. Atarudi kwake baada ya tatizo hilo kukamilika na kukiwa salama, lakini kwa sasa yuko na mimi nyumbani.
Uwanja wa ndege Khartoum umefungwa kwa sasa na safari za ndege za kimataifa zimesitishwa. Inasemekana kuwa wafanyikazi wa benki kuu kote nchini wako kwenye mgomo. Madaktari inadaiwa wameacha kufanya kazi katika hospitali zinazosimamiwa na wanajeshi isipokuwa kukiwa na dharura tu. Ansoi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia.
Kuna hali ya utulivu kwa sasa katika mji wa Guriel katikati mwa nchi ya Somalia baada ya watu karibu 100 kuuawa kwenye mapigano kati ya jeshi la taifa na wapiganaji wa kundi la Ahlul Sunna wal Jamaa. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo, idadi ya vifo vilivyotokana na mapigano hayo mwishoni mwa wiki huenda ikawa zaidi ya 100, huku Umoja wa Mataifa ukitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano. Taarifa zinasema maelfu ya watu wameyakimbia makazi yao huku shughuli za mji huo zikiwa zimetatizika zaidi. Rais wa jimbo hilo Ahmed Abdi Kahie amezungumzia mapigano hayo na kudai kwamba wanafahamu watu wanaotumia mapigano hayo kwa maslahi yao binafsi, wakiwemo raia na wengine kutoka nje. Na sasa basi tunajiunga na mchambuzi wetu wa BBC kitengo cha monitoring Ibrahim Aidid akiwa Nairobi kuzungumzia suala hili. Karibu sana Ibrahim. Hali ya utulivu imeanza kutengamaa Galmudug. Unadhani hali hii itakuwa ya kudumu au ni utatuaji wa tatizo kwa muda mfupi?
Binafsi nadhani kwamba hali ya utulivu imerejea tu leo asubuhi na hakukuwa na dalili ama ishara yote ya kutokea kwa vita siku ya leo. Lakini pande zote mbili, wanajeshi kutoka taifa, wanajeshi wa taifa na pia vilevile wale wa jimbo la Galmudug hawajatoa taarifa rasmi kusema kwamba wamesitisha mapigano ambayo yalikuwa yameanza siku ya Jumamosi na yaliweza kusimama hiyo jana. Kwa hiyo hatutashangaa iwapo mapigano hayo yatatokea tena baina ya kundi hili la Ahlusunna wal Jamaa pamoja na wajeshi kutoka jimbo la Galmudug na wale wa taifa la Somalia.
Kwa hiyo Ibrahim, ni nini hasa tatizo katika hilo jimbo la Galmudug?
Wapiganaji wa kundi la Ahlusunna wakati ambapo walikuwa wanachukua silaha walikuwa wamesema kwamba lengo lao kuu lilikuwa ni kupigana na wapiganaji wa Al-Shabaab ambao wameteka nyara baadhi ya vitongoji na miji zilizoko Galmudug. Kumekuwa na Galmudug imeshuhudia visa vingi vya mauaji na pia vile vile kutekwa kwa baadhi ya miji yake na kundi hilo la Al-Shabaab. Na Ahlusunna ingawa ni kundi lenye dhehebu ya Kisufi halikuwa linaona kwamba hili ni jambo nzuri, na kundi hili linajulikana kwa mapigano kali dhidi yake na kundi la Al-Shabaab mapema mwaka 2010, 2011 ambayo ilipelekea kundi hili kutoa Al-Shabaab kutoka jimbo hili na kuteka baadhi ya miji na vitongoji vyake hadi mwaka 2020 wakati ambapo walipanduliwa mamlakani na wanajeshi kutoka taifa la Somalia.
Ibrahim, kama uongozi unadai kwamba unafahamu wanaohusika na chokochoko hizi, kwa nini hawachukuliwi hatua?
Ni mapema kusema kwamba watachukuliwa hatua kwa sababu kundi hili lina watu wengi wanaoishangilia na ambao wanaamini dhehebu sawa na viongozi wa kundi hili la Sufi la Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo kuchukua hatua dhidi ya viongozi wa kundi hii wakati ambapo Somalia inajiandaa kuhakikisha kwamba uchaguzi wa urais na ule wa bunge unafanyika, kuna hofu kwamba huenda ikatatiza shughuli nzima ambayo inaendelea na mapigano ama vita baina ya pande hizi mbili hasimu zikashika kasi na kusababisha kwamba uchaguzi usifanyike na kusambaa hadi kwenye maeneo mengine yaliyoko kati na kusini mwa taifa la Somalia.
Ibrahim, jambo kama hilo au mapigano kama haya yamewahi kutokea na kutatiza uchaguzi?
Haikutokea katika historia ya Somalia ya mwaka wa 2000, kuanzia mwaka wa 2000, lakini kulikuwa na visa vidogo hivi hapa na pale, lakini hazikuwa na hatari yoyote kwenye shughuli rasmi na nzima ya uchaguzi ambao ulifanyika katika taifa la Somalia mwaka 2012, mwaka 2017 na uchaguzi huu ambao unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu.
Shukran sana. Ni mchambuzi wetu kutoka kitengo cha monitoring hapa BBC, Ibrahim Aidid akiwa jijini Nairobi.
Wananchi wa Gambia watapiga kura katika uchaguzi wa rais tarehe 4 Disemba. Uchaguzi huo utafanyika huku ripoti ya tume ya kuchunguza ukweli wa shutuma za uvunjaji wa haki za binadamu wa miaka 22 ya utawala wa Yahya Jammeh imecheleweshwa kwa mara ya pili. Tume hiyo inasema inahitaji muda zaidi kumaliza kazi yake. Bwana Jammeh anaishi uhamishoni alikataa kushirikiana na tume hiyo, na sasa chama cha Rais Barrow kinashirikiana na chama cha kiongozi huyo wa zamani Jammeh na vyama vingine kabla ya uchaguzi. Rais Barrow alimshinda Bwana Jammeh mwaka 2016 katika uchaguzi ambao ulilazimisha utawala wa Jammeh kukoma. Hali hii yote inasababisha hofu kuwa haki haitopatikana kamwe. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Kila mtu hapa anasumbuliwa na shutuma za mabaya yaliyofanywa na utawala wa rais wa zamani Jammeh. Robo ya wananchi wa Gambia wanasema wao au jamaa mmoja katika familia aliathiriwa, na katika kituo hiki cha waathiriwa wanajaribu kuyaanzisha tena maisha yao. Isatu Kanyi naye pia aliathiriwa.
Najua kwa nini mume wangu alikamatwa. Alikuwa mmojawapo wa watu wanaounga sana mkono upinzani. Alikwenda kwenye mkutano mmoja wa kijiji kinachounga mkono chama cha UDP na alikuwa akizungumza na mbunge mmojawapo. Alimweleza waziri kuwa mume wangu alitiliwa sumu na walitaka kumfanyia kitu. Siku iliyofuata walikuja na kumkamata. Tangu wakati huo hatujasikia kitu.
Hiyo ilikuwa miaka 15 iliyopita. Yahya Jammeh alikimbilia uhamishoni Equatorial Guinea mwaka 2017 baada ya kushindwa uchaguzi. Alikaa madarakani kwa miongo zaidi ya miwili. Ushahidi wa mamia ya wanaotuhumiwa kuwa waathiriwa ulisikilizwa na Tume ya Ukweli, Maafikiano na Fidia. Walitaja makundi ya rais ya wauaji, mateso na ubakaji, na vifo vya wahamiaji wa Afrika Magharibi vilikuwa miongoni mwa mauaji yaliyohusishwa kwa utawala huo. Ripoti ya tume iliyocheleweshwa itakuwa na mapendekezo, ikiwezekana yale ya kufungua mashtaka, lakini kuna wasiwasi kama ripoti hiyo itaweza kumfikia Rais Barrow na kama ataitoa hadharani. Haijulikani kama Bwana Jammeh atakabiliwa na mashtaka.
All the evidence that we have
Ushahidi wote tuliokusanya unamwonyesha yeye, lakini kama utatosha kumfungulia mashtaka ni swala jingine.
Lakini Bwana Jammeh anakana kufanya kosa. Jengo lenyewe la tume ni mojawapo ya majengo zaidi ya 180 aliyonyang'anywa rais wa zamani Yahya Jammeh. Alilifanya jengo hilo mahala pa kupumzikia pwani, lakini mamilioni ya dola na mali alizochukua na washirika wake bado hazijapatikana. Wakati huo huo, watu wengi wanasema ahadi za mageuzi ya kiuchumi na kisheria hazijatimizwa, lakini chama tawala cha taifa kinalikanusha hilo. Na sasa kabla ya uchaguzi wa rais mwezi Disemba, kimeshirikiana na chama cha APRC cha Bwana Jammeh.
Ushirika kimsingi unafungamanishwa na utaratibu wa mapatano nchini Gambia. Ukiwepo ushirika, basi amani itakuwepo na itahakikishwa. Katika mashindano unapata mshindi na mshindwaji, lakini ushirikiano utaleta ushindi kwa pande zote mbili.
Wakosoaji hawalikubali hilo. Baadhi yao wanasema hii inaashiria Bwana Jammeh angeweza kurudi na mashtaka dhidi yake yakapuuzwa.
Sidhani kama suala la Gambia tu, uhalifu wa kimataifa unahusika pia. Tumethibitisha mikataba ya kanda na ya kimataifa. Hatimaye haki itatendeka, na nafikiri imetendeka ukiwatia maanani watu kama vile Hissène Habre na wengineo.
Lakini bila haki, waathiriwa hawa watahisi wamesalitiwa baada ya kuahidiwa kupewa haki na mustakabali tofauti wa Gambia mpya. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa, na pia Dira ya Dunia redio kila jioni saa 12:30. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus.
Zain Al Salman alikuwa na umri wa miaka 4 tu wakati klabu moja kubwa ya kandanda hapa London ilivutiwa na namna anavyocheza. Ni mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kusajiliwa miongoni mwa wale wanaoandaliwa kabla ya baadaye kujiunga na chuo cha mafunzo ya soka cha Arsenal. Maarifa yake yaliwezesha kuwachenga wachezaji wakubwa waliomzidi umri maradufu. Beryl Wambani ana maelezo zaidi ya kijana huyo ambaye anatoa taswira ya mustakbal wa Arsenal.
Mvulana huyu mdogo mwenye umri wa miaka 4 ndiye mdogo zaidi kwa wale wanaojiandaa kujiunga na mafunzo ya awali kabla baadaye kujiunga na chuo cha soka cha Arsenal.
My name is Zain Ali Salman.
Jina langu ni Zain Al Salman. Nina umri wa miaka 4 na timu yangu bora zaidi ni Arsenal.
Team is Arsenal.
Aliyegundua kipawa chake ni kocha wake Austin Schofield.
Tulimchezesha na watoto wa umri mmoja, miaka 4, 5 na 6, na tayari kwa kila mbinu alikuwa amewazidi wote. Ana kasi kuwazidi, ana hamu zaidi ya kujitahidi kuupata mpira, ni bora kuwazidi wengine wote. Kwa hiyo tukamwendeleza mbele. Nilizungumza na baba yake na alitaka acheze na watoto wakubwa zaidi. Kwa hiyo nikafikiria, kwa nini nisifanye hivyo na kuona anaendelea vipi.
Uwezo wake ulimvutia mtu aliyepewa jukumu la kuwatafuta wachezaji wenye kipawa katika klabu ya soka ya Arsenal.
Huyu mtoto anafanya kitu ambacho hatazamiwi kukifanya. Namna anavyoupiga mpira ilionekana ni vizuri sana kwa umri wake. Kwa hiyo nilimuita rafiki yangu nikamwambia, tizama, ana umri wa miaka 4. Nikasema haiwezekani, hawezi kuwa shule ya chekechea. Ninahitaji kuzungumza na wazazi wake. Na tangu wakati huo tumefika hapa. Tulimleta katika mafunzo yetu kadhaa na amekuwa akiyafanya mfululizo. Kwa hiyo haikuwa mafunzo ya mara moja tu.
Baba yake Zain Ali alitambua tangu mwanzo kwamba mtoto wake ni wa kipekee.
Nilitambua wakati tu alizaliwa. Nakumbuka muuguzi alimlaza kifudifudi na aliinua kichwa chake na kuanza kutizama huku na kule. Hata muuguzi alishtuka. Ungeliweza kutambua ana nguvu sana tangu akiwa na umri mdogo sana. Na ndiyo, hayo yalikuwa msingi wa malezi yake. Ungeliweza kuona ni tofauti kabisa na watoto wengine. Alikuwa na hali ya kuwa imara kiajabu tangu akiwa na umri mdogo sana.
You play against very tall and big people as well.
And that feels me bad.
Ninajihisi vibaya sana kwa kuwa kidogo hii ni hali ngumu.
Akiwa tu ndio ametimia umri wa miaka 5, tayari vilabu vingine vikubwa vinamtaka. Beryl Wambani, BBC.
Kishuna, mashallah. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kutuma ujumbe Twitter ya BBC au yangu mimi @VenusNyota. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Mamia ya raia wa Sudan wamejitokeza katika barabara za mji wa Khartoum wakiandamana kwa siku ya pili dhidi ya mapinduzi ya siku ya Jumatatu ya kijeshi. Inasemekana watu wasiopungua 10 wameuawa na wengi kujeruhiwa. Umoja wa Mataifa unataka jeshi limwachilie huru Waziri Mkuu Abdallah Hamdok na viongozi wengine wa serikali ya mpito. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajia kufanya kikao cha dharura. Ni zaidi ya miezi mitatu sasa tangu Taliban waanze kuiongoza Afghanistan, ambapo wafungwa wengi waliachiliwa huru katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Mamia ya majaji wanawake wa Afghan bado wapo mafichoni wakiwa wanawakimbia wanaume waliowatolea hukumu ya kwenda gerezani kwa makosa ya uhalifu dhidi ya wanawake. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.